Mtoto wako hapa alikuwa anasoma, anaitwa nani?
Anaitwa Diana Ngailo, ni mzazi wa Hans Poppe Faraja Mgwabati. Kusema kweli na furaha sana kwa ajili ya matokeo mazuri ya watoto wetu. Pia ningependa ni ushukuru uongozi wa St. Columba's na washukuru walimu kwa kuwa na watoto wetu kwa kipindi cha miaka 7, kwa kuwaongoza vizuri, kwa matokeo mazuri. Kwa kweli nimefurahi sana, namshukuru Mungu.
Amen.
Amina.
Hebu niambie wewe, kuanzia hapa ni jambo gani unaweza ukasema kwa Watanzania na kwa watu ambao wanakutazama kwa sasa?
Naweza nikasema wazazi wawalete watoto St. Columba's, shule ya St. Columba's. Shule ya St. Columba's wako vizuri sana. Wanawaandaa watoto vizuri kuanzia wakiwa wadogo.
Ni hayo tu. Mpendwa mtazamaji, huyu alikuwa ni mama ambaye mtoto wake alikuwa anasoma hapa darasa la 7. Umesema alikuwa anaitwa nani?
Hans Poppe Faraja Mgwabati.
Wow, na wewe kwa faida mtazamaji unaitwa nani?
Diana Ngailo.
Diana Ngailo. Asante sana. Naamini watoto wako wengine watasoma hapa.
Yupo mwingine kaka yake mkubwa pia amemaliza hapa, alikuwa anaitwa Henry, yuko form 3, na kuna mwingine yuko grade 5.
Wow. Wow.
Na wengine na wareta.
Kwa sababu shule na matokeo mazuri.
Sana.
Alipata ngapi mtoto wako?
Alipata wastani wa A.
Wow.
Yes.
Mitihani yote.
Mitihani yote, yani alipata A, mitihani yote.
Akienda sekondari je, si atatoboa?
Sana sana sana.
Unaona, niko na mzazi hapa ambaye anasema yeye kwa ajili ya kuipenda shule anaye ameona ni vyema aungane ili aje amlete mtoto hapa shule. Nataka tuongee naye machache, ameona nini mpaka amlete hapa mtoto kwenye shule hii ya St. Columba's Parish. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Amen. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Amen. Hebu niambie wewe, najua shule hii haibagui dini wala kabila, na wewe umemleta mtoto hapa, jambo gani limekuvuta?
Kwa kweli labda sana sana ni ufaulu mzuri, matokeo mazuri, wa nidhamu ya watoto na hata walimu pia wako vizuri sana.
Kwa hiyo wewe kuna mtoto aliyesoma hapa kwanza au ndo kwanza ndo unaanza kumleta?
Ndio kwanza naanza kumleta.
Kwa hiyo hata hujafuatilia vizuri, hujajua shule vizuri.
Najua nimefuatilia, ndo maana yake nimemleta.
Umeifuatilia ndo maana umemleta.
Yes.
Kwa hiyo umejua kwamba hii shule inatoa watoto wazuri na inafundisha vizuri sana.
Yes, na ina nidhamu ya hali ya juu.
Wow. Unamwambia nini mtazamaji anayekutazama kwa sasa? Unamwambia nini watu ambao wanakufuatilia kwa wakati huu?
Kwa kweli naomba ni tumwalete watoto wenu katika shule ya St. Columba's, hamtojutia.
Wow. Kwa hiyo unaamini kwamba hata watazamaji wanaofuatilia kwamba wakileta mtoto hapa hawatajutia kabisa.
Hawatojutia, watapata elimu bora na nidhamu ya hali ya juu, na mwanafunzi atatoka kama vile mzazi anavyotamani awe.
Wow. Kama ulivyoiona ni shule ambayo haibagui dini wala kabila. Unawaambiaje kwa dini zote na kwa kabila zote?
Yes, ni shule ya mchanganyiko, na maana hakuna Muislamu wala Mkristo, wote wanapokelewa.
Wanapokelewa na wanapata elimu.
Yes, na wanapata elimu sawa.
Wow. Amen. Mungu akubariki, akutunze. Unaweza ukasema jambo juu ya nchi yetu ya Tanzania kwa elimu ambayo inatolewa hapa.
Kwa elimu inayotolewa hapa na mtaala wa NECTA, naweza nikasema kwamba wako vizuri sana, kwa sababu kwa matokeo tu yanadhihirisha kwamba shule iko vizuri.
Wow.
Ndio.
Asante sana.
Asante.
Kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani na jina lako nani?
Naitwa Aisha.
Aisha nani?
Aisha Sharif.
Na hii ni shule ya St. Columba's kama mnavyoona, na bado inaendelea kujengwa na majengo mengi, na tarehe 24 ya mwezi huu wa 11 tuna uzinduzi mkubwa hapa kwenye shule hii. Jengo linaenda kuweka wakfu hili la shule ambalo jinsi kama unavyoona. Amen. Leo watazamaji hapa wanakutazama, bado iko live YouTube pale na Facebook wanakutazama. Hebu niambie, jambo hili je, limekuwaje kwako? Wewe ulikuwa ni mwalimu wa darasa la 7 na umewafundisha vizuri. Jambo hili unajifunza nini kutoka hapa?
Ninachojifunza kikubwa ni ukuu wa Mungu, kwamba kila kitu tunafundishwa kwenye maisha ni kumrudishia sifa na utukufu muumba wetu. Kwa siku ya leo tulikusanyika kwa ajili ya kurudisha shukrani Na sifa na utukufu kumrudishia yeye aliyetupa nafasi hii. Kikubwa ambacho tunajifunza, kila kitu duniani ukiweze unahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu. Binadamu pekee yetu hatutaweza. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba Mungu, tunaamini tutaendelea kutendewa vile ambavyo kadri tutakavyozidi kumuomba Mungu. Tunamwamini Mungu kwa kila kitu.
Kuanzia hapa ninaamini kuna hatua kubwa ambayo umeipiga. Unauhakikishia nini umma ambao unakutazama kwa sasa?
Kwa sasa sisi kama walimu tulivyojipanga, tumeamua huu uwe ndo mwanzo. Tukianza mwanzo hatutarajii kurudi nyuma. Kuanzia hapa tutakuwa tunapiga hatua kwenda mbele tu. Tunaamini Mungu atatuwezesha katika hili.
Kwa faida ya mtazamaji anayekutazama kwa sasa, unaitwa nani jina lako?
Naitwa Teacher Pius Leonard Mwinga, mwalimu wa mathematics.
Kwa majina naitwa Mwalimu Pili Kikula, ni mwalimu mkuu wa St. Columba's Parish Pre and Primary School.
Wow. Hebu niambie kwa jambo hili ambalo limekuwa ni kubwa sana limetendeka hapa St. Columba's shule, maanake kama wewe ni mkuu wa shule, ni mmiliki wa shule, limetendeka hapa shuleni kwako. Ni nini ambacho umejifunza kutoka hapa?
Binafsi nilichojifunza ni kumtegemea Mungu, kwamba kumtegemea Mungu kuna faida. Hicho ndicho nilichojifunza.
Kwa mara ya kwanza sasa tumeona darasa la saba wamepasi kwa ufaulu mkubwa sana. Je, wewe kwako kama mkuu wa shule na kwa mara ya kwanza limetokea kwako, ni juhudi gani ulizozifanyia? Hebu tupe idea hapo. Umetumia juhudi gani kufanyeje kutumia mpaka wanafunzi wote wamefaulu kwa mara ya kwanza mikononi mwako? Kwani waliopita hawakuweza kutumia juhudi hizo au?
Hapana, siwezi kusema hawakuweza kutumia juhudi hizo. Ninachoweza kusema ni mipango na mikakati ambayo tulijiwekea. Tulibarikiwa kutengeneza teamwork nzuri, ushirikiano baina ya walimu na wanafunzi na kutatua changamoto zetu kwa pamoja. Yes, tulianza na wastani wa chini kwa maana ile mitihani ya kata, ikaja mitihani ya mkoa, tunaona wastani ukawa unaendelea, unaongezeka bila kushuka, na kwa tukawa tuna matumaini kwamba basi hata mtihani wa taifa tutafanya vizuri. Lakini pia tunamshukuru mratibu wa elimu katika kata yetu, amekuwa anaitwa Madam Melania Kesi, amekuwa ni mtu muhimu sana kwetu kwa kutushauri na kututia moyo, kwa sababu ukiangalia mwaka jana na mwaka huu alikuwa anasema hapana jamani, mtaweza, mtaweza, fanyeni hivi, mtaweza. Yeye ndio alitushauri tuwe na timu ya aina gani, tufanyeje. Kwa hiyo na sisi tukajiongeza kupitia kile ambacho yeye anasema kwamba okay, mratibu anashauri tuwe na umoja, tufanyeje umoja, tukashirikiana. Ikitokea darasani mwalimu labda amepata dharura, watoto hawakai free, lazima awepo mwalimu wa kuhakikisha kwamba watoto wanapata kitu. Yes, kwa hiyo na ikitokea na watoto wenyewe tukawafundisha kwamba wakiona mwenzao mmoja hawezi kitu fulani, tukawekea mikakati ya kuwa na kujisomea kwa makundi na kufundishana wao kwa wao. Hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hiyo.
Lakini ulipoingia kuwa mwalimu mkuu, nadhani kuna mipango uliipanga na malengo uliyoyalenga. Je, ile mipango na mikakati uliyoipanga imefanikiwa?
Yes, imefanikiwa kwa asilimia kubwa, imefanikiwa. Imefanikiwa.
Unawaambiaje watazamaji wanaokutazama kwa sasa na wazazi na wanafunzi na watu wengi wanaokutazama kwa sasa, una jambo gani la kuambia?
Ninachoweza kuambia kwamba karibuni sana St. Columba's Parish. Tuna nafasi bado zipo, karibu. Tuna namna nyingi nyingi. Kwa mfano, kama sisi kwetu hapa tulianzisha tuliintroduce somo la Kifaransa. Tunaye mwalimu wa Kifaransa ambaye kiukweli tunaona mafanikio makubwa, na ikiwa mwakani somo la Kifaransa kwa hapa kwetu hatukulisajili bado serikalini, lakini mwakani litaanza rasmi kwa kufuata zile taratibu za kiserikali. Ina maana hata watoto wanaweza kuja kuifanyia mitihani ya kiserikali pia kama itakuwepo. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuambia watazamaji, karibuni sana. Shule yetu ni shule ambayo iko chini ya mwamvuli wa kanisa la Kipresbiteri, ambalo kupitia hilo tumeona matunda mengi. Tunaye mchungaji Franklin Msamila amekuwa na sisi bega kwa bega. Kama leo tulikuwa na ibada ya shukrani, yeye ndo alituongozea ibada ya maombi na maombezi kwa ajili ya watoto hao. Kwa hiyo tukaona hata si vyema tukakaa hivi hivi. Sisi kwetu pamoja na jitihada zote tutakazofanya, lakini tunaamini Mungu kwanza. Na hili tunashukuru sana kanisa la Presbiteri sana. Karibuni sana St. Columba's Parish.
Kwa hiyo unawasihi sasa, kuanzia sasa wazazi walete watoto wao hapa na watapata sio elimu, sio bora elimu, ni elimu bora.
Amen. Naomba mwage mtazamaji anayekutazama kwa sasa.
Mimi naomba tu niwaage kwa kusema nafasi bado zipo. Tuna interviews. Sisi interviews kwa sasa hivi tunafanya kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6. Kwa hiyo wewe nafasi yako tu. Yes, karibuni, interviews zinaendelea, lakini interview ile kubwa ya pamoja itafanyika tarehe 5 ya mwezi wa 12. Yes, lakini kila siku sisi tunafanya, karibuni, nafasi zipo kwa madarasa yote isipokuwa madarasa ya mitihani, kwa maana darasa la 4 na darasa la 7, ila huko kwingine nafasi zipo. Tuna malezi mazuri kwa ajili ya watoto wetu, nyinyi wenyewe mtashuhudia.
Wengine wako mikoani pia, wengine wanahitaji kujua taarifa zaidi. Unaweza ukataja namba zako za simu?
Okay, namba zangu za simu. Kwanza shule yetu inapatikana katika makao makuu ya kanisa la Presbyterian ambayo yako hapa Upanga, karibu na Palm Beach Hoteli, lakini pia iko mkabala na makao makuu ya CRDB, mtaa wa Seaview. Kwa hiyo namba zangu za simu ni 0746 24 14 85. 0746 24 14 85. Karibuni sana.
Mungu akubariki sana, akutunze, nikukaribishe kwenye shule hii. Naamini itakuwa ni shule ya baraka kwako, naamini umebarikiwa na Mungu wa mbinguni akubariki. Na hii ni PCEA Online TV. Nenda pale YouTube andika PCEA Online TV. Nenda pale Facebook andika Naiman Salingo. Nenda pale Instagram andika Salingo Naiman. Nenda pale TikTok andika Naiman Salingo. Na Mungu wa mbinguni akubariki na akutunze. Bye bye.